Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi. Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi ulionipa ili nami niweze kuchangia mapendekezo ya mpango wetu wa mwaka 2025 mwaka 2026. Na kabla sijaanza mchango wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu niwapongeze watu wawili. Mmoja, nampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kuunda tume ya maboresho ya mfumo wa kodi, na hasa baada ya sisi hapa bungeni kubishana muda mrefu sana. Naamini matokeo ya hii tume yataleta mageuzi makubwa sana katika ukusanyaji wa mapato katika nchi yetu. Hongera sana Rais kwa kuliona hili na mimi kwa kuchukulia umuhimu wa jambo hilo. Pamoja na kwamba nilikuwa mapumzikoni kule, tayari nimeshaandaa kurasa 50 ambazo nitazipeleka kwenye tume ambazo zimezungumzia maeneo mbalimbali ya namna ambavyo nchi yetu inavyopoteza mapato. La pili, mtu wa pili nayetaka nimpongeze ni Donald Trump, Rais wa Marekani. Nampongeza kwa ushindi mkubwa na kwa kuaminiwa tena na wananchi wa Marekani. Hongera zake, aendelee kuongoza nchi hiyo. Sasa ni washukuru wananchi wa jimbo la Kisesa kwa kuendelea kunivumilia hata wakati wa jua kali, lakini wameendelea kuwa na mimi pamoja. Hongereni sana wananchi wangu, na nitahakikisha kwamba kwa nguvu zote na kipaji chote nilichopewa na Mwenyezi Mungu tunatekeleza ile azima yetu ya kwamba hakuna kupumzika mpaka maendeleo ya kweli yapatikane jimbo la Kisesa.